Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Shuhudia mnyama Simba akiondoka na matokeo. Nataka kusikia ni furaha kiasi gani mliokuwa nayo wana Simba baada ya kuona timu yenu ikifufua matumaini na movement ambazo ziko zinaendelea ndani ya uwanja mnaziona, ndugu yangu Pasimilioni.
Hawa leo tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa balozi wa Grant na afya njema tele. Target ya wana Simba ni kuiona timu yetu inasonga mbele. Na ukiuliza Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, kama hujaitaja Simba Sports kimataifa unakuwa hujautendea haki mpira wetu wa Afrika. Simba Sports ukiangalia tumeanza klabu bingwa tukiwa na kikosi kingine. Lakini dirisha dogo tumeleta kikosi ambacho kile chenye matumaini ambacho kitakachotufikisha katika nchi ya ahadi. Kama vile Musa ambaye hakupata bahati ya kuwafikisha jamaa katika nchi ya ahadi, Harun kafikisha wenzake katika Joshua katika nchi ya ahadi, ndo kikosi tulichokipata Simba safari hii. Ukiangalia hata wachezaji wetu wanapambana, wanajituma, unaona kabisa wanahitaji kitu cha aina gani. Tuna wachezaji ambao wana confidence ya kujua, yani wale wachezaji walivyo, yani huyu mnyama Simba na wao wamemvaa mwilini kwamba kweli sisi ni Simba.
Hawa ambao dirisha dogo.
Hawa dirisha dogo la safari hii unajua hatujaokota kama kina Jobe. Hatujaokota.
Kumbe kuna kipindi huwa mnaokota.
Kwenye usajili, unajua usajili kamari. Unaweza ka book step afu ka win step. Asilimia kubwa dirisha dogo watu wana book. Kwa mfano kuna ule mmoja mwenye password ya jamaa. Password ya jamaa wamesema oh, ana miezi 6 hajacheza, sasa kwa akili yako haraka haraka miezi 4, kumbe unajua naye mbea we. Sasa kama miezi 4 hajacheza ali vile. Je, kama tutakuwa naye kwa kipindi cha mwezi mmoja sisi Simba Sports, unategemea nini? Bro, hatari. Hii Simba. Yani zile nyimbo zetu kwamba tunaipenda kwamba ingekuwa embe dodo tungekula na majani, ndio hii hapa Simba Sports. Bro, timu ina vitu vyote, timu ina confidence, timu ina ball balance, timu ina technique, timu ina brain, yani timu ina vitu vyote, ball food nini, BB zile zimekamilika. Yani hata sisi wenyewe mashabiki wa Simba Sports ukituangalia kwanza yani uwezo kasa hawa wametolewa au vipi? Kafu wenyewe sasa hivi wanahangaika. Mashindano hayana tena mvuto. Afrika Mashariki na Kati mashindano hayana mvuto, Simba hayupo. Kuna nyakati walikopo TP Mazembe, hata si wengine unajua tulikuwa tuko Mazembe tunashangilia, unakumbuka? Hasa Kongo, sijui Zambia, sijui Guinea, sijui Bissau, Guinea wapi, kote karibu nchi zote nazo vile vile zina mapenzi na Simba Sports. Katika mashindano ya kimataifa ya Afrika Simba hatumo. Ladha ya football iko wapi? Pasi ziko wapi? Hii mamba kanyela kulibutua kule liende kule, mnazi kutungwa minazi. Simba sisi hatuna. Nafikiri mwenyewe umeona na umeshuhudia. Hivi kafu nimeacha. Nasikia baada ya kutoka mkutano wa jana wanataka kukaa kuangalia tunamrudisha vipi Simba kwenye mashindano ya Afrika. Best loser tuichukue chukue vipi? Vigezo wanataka kutumia kwamba huyu anaongoza kundi mbona kafungwa na Simba. Hii nini? Kuipa hadhi. Bro, kama Simba hayupo na tumetolewa, hakuna ladha ya kimataifa ya Afrika. Kuna ladha, nani atakupa ladha kwa akili yako?
Kwamba hamna.
Hamna tena utamu, ushapo sisi ndio wenyewe. Yaani ile burudani pa imepigwa kule.
Ile tuzo Pasimilioni kwamba hamkubahatisha mashabiki bora.
Asi mashabiki wenyewe, si unatuona jinsi. Shabiki unasema mipasi milioni unafahamu masiala nini? Simba Sports kwanza mimi bwana niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Leo tumejitokeza kwa wingi, target ni kuisupport timu yetu na tumeona. Mdogo mdogo kama tuondoki ndo tunaondoka, ndo tunaondoka, ndo tunaondoka. Hiyo ndo Simba. Tumepata wachezaji ambao kwanza wale pambane ya timu, wana uchungu na timu. Golikipa mwenyewe nafikiri unaona. Anadaka mpaka kivuli chake mwenyewe. Huyo ndo golikipa ambaye sisi tunamtakia sisi. Sio kipa kwamba analimia dole, hapana. Wachezaji wote wanajituma, wachezaji wote wanapambana. Ukija ukimwangalia, narudia tena kusema Loemba, pasi zake anao uwezo kuwapasia mpaka vipofu na wakamrudishia. Na game, yani Simba tunaweza sasa hivi tukasajili hata kipofu. Wachezaji tunao kuwapasiana pasi na vipofu, maisha yakaendelea. Hiyo ndo Simba tulikuwa tunahitaji, Simba ya maziwa na asali. Sisi hao.
Nasema kwamba uwezi ukaisema timu yako bora kama haijakutana na Yanga. Maneno huko nje. Tarehe 1 si mbali. Mmekuwa mkinyanyasika kwa muda kadhaa hapa nyuma. Unadhani kuna chochote mnaweza mkaenda kukibadili?
Bro, mtake lazi kwanza. Mtake lazi. Unapoongelea Simba unajua unaongelea level tofauti kabisa na timu zote za hapa Afrika Mashariki na Kati. Ukiangalia katika Afrika nzima, Simba kama Simba Hakuna timu yote ambayo labda unaweza ukafananisha. Ni basi toto. Angalia hizi mechi ambazo walikuwa wanapata matokeo. Nyingi ilikuwa refa ile Rose Muhando. Nyingi tukiangalia, nyingi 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 nyingi. Nyingi ndio zilikuwa staili hiyo. Na ndio maana ukakuta kuna mechi moja tukataka refa mpaka atoke nje, kaja kutoka Uarabuni, kaja yule yule.
Yule yule tena.
Wale wale. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia wana Simba, tunapocheza na watani, kinachotakiwa sisi wengine dua tu, tuweke sana dua. Zile zikakugonga miamba kufanya nini kufanya nini, lakini kwa kikosi hichi waache mwenye kiranga apewe pole, tutakutana.
Pasimilioni, kwa kumalizia, nyinyi tayari mmeshakwisha kuaga mwendo, majirani zenu kesho wanacheza vipi?
Tutakutana.
Na lolote labda la kuwaombea waweze kufuzu ili mwakani tena?
Kuna maombi leo usiku ya kushindwa.
Mimi wa kimataifa na kuaga na timu yote hapa ndani, lakini kwa hili bani yani kosa Mungu kosa.
Bani yani kufa.
Wewe na Mbeya. Bani yani kosa Mungu kosa.
Bora mwendo naye pia umalize.
Wote tubakia na point 5. Nimelopoka.
Wote tubakie na alama 5 5.
Mara pap kafuzu sasa.
Eh?
Mara pap kafuzu.
Kwani sasa kama akifuzu mimi atanitisha kwa lipi? Mimi hizi robo robo nishaingia sana mpaka wananiita mwaka robo. Kuna kwa hamna jipya. Yaani ukiingia robo hamna jipya. Sisi tushazoea robo. Ndio maana hata bora tukitolewa robo huku, target yetu tusitoke robo tukaenda target yetu finali, nusu finali. Kwa hiyo sisi hao.
Haya, asante sana.
Mpaka ajengewe ibanda.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.